Sisi ni Women Choice na tunahusika na kutengeneza taulo za kike za kufua za gharama nafuu, tukilenga kumwezesha mtoto wa kike kuhudhuria masomo wakati wote mwezi mzima, asikose kuhudhuria masomo kwa sababu ya jambo la kibiolojia ambalo linatokea. Na tuko hapa kufundisha akina mama wajasiriamali ambao wengi wao ndio wanabeba bajeti ya familia, ili badala ya kuingia gharama kila mwezi kwa kile kipato kidogo, aweze kupata hizi pedi na kuzitumia kwa miaka 3. Inakuwa nafuu kwake na kumsaidia mtoto wa kike asiingie katika vishawishi kutokana na kukosa vifaa hivi muhimu.
Asante sana. Mmefanyaje kuhakikisha elimu hii wanawake wenzenu wengi wanaipata, haswa wanawake wa kawaida?
Ndiyo. Kwanza tunashirikiana na vikundi vingine katika jamii, na kwa mfano mwaka jana tulikuwa tunashirikiana na kikundi cha SHDEFA ambacho kilikuwa kinaendesha mradi wa kuelimisha jamii kuhusu swala la hedhi salama katika wilaya tano katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tulijitambulisha pale ofisi ya mkuu wa mkoa, tukawa tumepata kibali ya kuzunguka katika wilaya zote hizi tano ambapo ni Tanga mjini, Mkinga, Pangani, Muheza na Korogwe, na tulishiriki katika kutembelea shule zaidi ya 75 ambayo ilikuwa ni 15 kila mkoa, ila kila wilaya, ila kuna baadhi ya wilaya ambao waliomba tutembelee shule zaidi.